Mkoa wa Mara kwa ujumla ni miongoni mwa wahanga wa ukatili wa jinsia ya wanawake na watoto. Hapa sisi ni wahanga, matukio yako mengi na hapa yanapitiliza. Sasa badala ya unyanyasaji wa wanawake na watoto, hapa hata wanaume wana hali mbaya, wanaume wananyanyaswa ile mbaya. Kwa hiyo naomba mnapotoa elimu yenu vile vile katika hapa wilayani kwetu, hapa mkoani kwetu, msisite kutoa elimu kwa wanawake, waache kuwanyanyasa wanaume. Wanaume wamekimbia miji, hali ni tete, hali ni mbaya. Kwa hiyo hapo unyanyasaji vile vile wanaume wananyanyaswa. Kwa hiyo mnapotoa elimu yenu msitegemee kwa wanawake na watoto tu, vile vile watetee na wanaume, kwani nao vile vile wananyanyaswa.
Ongelea mambo mengi kuhusu akina mama wanavyotunyanyasa na sisi tunavyowanyanyasa, lakini akina mama wako mbele jamani, wanaongoza. Wewe unafika kwa mama umechelewa kufika, uko katika sehemu za utafutaji, unafika mama kukupa maji hadi unyenyekee uombe. Haya, kukupa chakula, akishakupa chakula anasema chukua hapo chakula. Hivi wewe mwanaume utajisikiaje?
Ndio swala hilo tulioongelea ya malezi na makuzi ya watoto wetu, kwa sababu kuna muda wa mtoto kuwa nyumbani, kuna muda mtoto kwenda kucheza, kuna muda mtoto wa kwenda shuleni. Haiwezekani ikafika saa 1, saa 2, saa 3 mtoto yuko nje ya nyumba. Huo ni utaratibu mbovu. Mnatakiwa tuwajengee misingi, wajue taratibu zao. Akiamka asubuhi anatakiwa afanye nini, aende shule, akirudi akafanye nini. Kuna muda wa kwenda kufua, kuna muda wa kuandaa vitu vyake vya shule, kuna muda wa kujisomea. Kwa hiyo katika mazingira yote wazazi tuwe tunafahamu ratiba za watoto wetu.